Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati salam almu'minu almuhaiminu al'allam dhu rahmati al'ala al'azu tam thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuihitaji rehma yake Allah tabaraka wa taala imfikie mbora wa umma huu, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, ama anwani ya leo hii tunasema as-sihru fi fina'il bait, uchawi uliozikwa katika ua wa nyumba. As-sihru fi fina'il bait, uchawi uliozikwa katika ua wa nyumba. Kwa nini ni uchawi ambao uliozikwa katika ua wa nyumba? Twende tuangalie namna gani makubwa tutaenda kuyaona kwa hurma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia nitakutaka urejee kitabu hiki kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbil Badil, kilichoandikwa na mwanachuoni mkubwa kabisa Ad-Doktor Ahmad Mustafa Mutawali. Ameeleza mambo makubwa kabisa ndani yake, na sisi insha Allah tukajifunze mambo makubwa na namna gani tunaweza tukaishi katika maisha yetu, katika nyumba zetu, katika hali zilizokuwa nzuri na hali ambazo Allah tabaraka wa taala anaziridhia insha Allah. Kwa hiyo tunasema kanat zawjat takrahu zawjiha karhan shadid. Tunaanza kwa kusema ya kwamba alikuwepo mwanamke mmoja, ni mke wa mtu, alikuwa akimchukia mumewe kwa maana ya kumchukia hasa, yani akiwa na karaha nzito sana kumuona mume wake, anamchukia, hapendi hata kumuona, hapendi kumsikia, hapendi hata kuguswa na mumewe. Wa kana a'rad sihr kanat bainahuma, na zikawa dalili zote za kuonyesha kwamba huyu mwanamke na huyu mume wote dalili za uchawi zimedhihiri kwa wao. Kwa hiyo hata huyu mke anavyofanya vitimbi vyake, anavyofanya maajabu yake katika nyumba ya mume wake, ni dalili tosha ilikuwa ikionyesha kwamba tayari ndani ya nyumba yao kumeingiliwa na uchawi. Hata innaha kanat tatadayaqu fi baiti zawjiha, mpaka kitendo ambacho kikapelekea mwanamama huyu akawa anapata dhiki, anapata mitihani, anadhikika, yani kuona kuendelea kukaa katika nyumba ya mume wake. Yani anatamani hata kesho ningeweza kuachika, anatamani hata leo hii nipewe talaka niondoke. Yani ile nyumba anaona ni nyumba inawaka moto, ni nyumba ambayo ina dhiki kubwa sana, kwa sababu anaishi na mume ambaye hampendi, anaishi na mume ambaye anamuona kwa mazingira tofauti. Lakini pia nyumba yenyewe ile anayoishi yeye na mume wake anaona dhiki kubwa sana, kana kwamba angetamani atoke na aende akatembee huko katika matembezi yake, alimradi aepukane na dhiki iliyopo ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo hali hiyo ikaenda hivyo, ikawa ni hali ambayo ya kudhikika ndani ya nyumba yake, lakini pia kudhikika kumuona mume wake, hata vile kumsikia mume wake wala hata kuguswa na mume. Dhahaba biha zawjuha ila ahadi almualijina bilquran. Mwanachuoni huyu Ahmad Mustafa Mutawali anaendelea kuhadithia kwamba sasa ikafikia pahala mume ikabidi amchukue mkewe kumpeleka kwa mmoja wa watibabu wanaotumia Qur'ani. Fanataqa aljinniyu wa qal, yule jini ambaye anayemsumbua huyu mke wa huyu mume akapanda katika kichwa cha yule mwanamama baada ya kuwa ameshafikishwa kwa yule mtabibu wa Qur'ani na akaweza kumsomea kisomo kitukufu cha Qur'ani. Yule shetani akaweza kupanda katika mwili wa yule mama na akasema maneno yafuatayo: innahu jaa ala tariqi as-sihri, anasema kwamba yeye shetani huyu alikuja kwa njia ya uchawi, alikuja kwa njia ya kuwakilishwa kwa njia ya kichawi. Na shetani lile likasema lengo lake na kusudio lake ni kuja kumfarikisha yeye na mume wake, yani mwanamama huyu afarikiane yeye na mume wake, mwanamama huyu aweze kutengana yeye na mume wake. Kama itatokea hali kama hiyo, basi mwanamke huyu atabakia kuwa salama maadamu ameweza kuachana na mume wake.
Kisha lile shetani likaendelea kusema ya kwamba huyu mwanamume amekuwa akizunguka sana sehemu za aina mbalimbali na mke wake akimpeleka kwa watabibu wa aina mbalimbali ili waweze kumtibia matatizo yake, lakini mimi sikuweza kutoka kwa sababu mimi lengo langu bado halijakamilika, kwa sababu mimi lengo langu nimezalika kutokana na uchawi, uchawi ambao uliozikwa katika ua wa nyumba ya huyu mwanamume yeye na mke wake. Kwa hiyo huyu mwanamume ameshamtembeza sehemu za aina mbalimbali mkewe, na mimi sikuweza kutoka. Haya ni maelezo ya jishetani hili likiendelea kumwelezea yule mtabibu ambaye aliyepelekwa sasa kwake na kuweza kumsomea kisomo, kisha jishetani hili likaweza kupanda katika kichwa cha mwanamama yule. Kisha lile jishetani kwa sababu tu liliweza kufanya vitimbi kama hivyo, na huko walikotoka likasema, likaendelea kumweleza huyu mtabibu, likamwambia kwamba mimi nilipofikishwa kwa mtabibu wa mwisho kabla yako wewe, nilimpa sharti mtabibu yule ili mwanamke huyu aweze kurudia katika hali yake ya kheri na salama. Akasema shetani hili likampa masharti, likamwambia kama anataka mwanamke wake au mke wake huyu aendelee kuwa salama, aendelee kuwa na afya njema, basi mwanamume huyu inatakiwa ampe talaka mke wake, walau hata talaka moja tu. Akimpa hata talaka moja, basi shetani hilo litaweza kuondoka. Haya ni maelezo ya shetani ambalo lilopanda katika mwili wa yule mama na likiendelea kutoa historia yake tokea huko alikozungushwa yule mwanamama na jishetani lake likiendelea kumtesa mpaka hapo alipofika kwa huyu mtabibu. Lijishetani hili likaendelea kusema, na cha ajabu mwanamume huyu ambaye huyu mimi niliyoko ndani yake ambaye ndiye mkewe, huyu mwanamume tayari alishakwisha kumpa talaka huyu mke wake talaka moja. Na baada ya kumpa talaka moja, kweli mimi nilitoka na nikakaa pembeni ya nje ya mwili huu wa huyu mwanamke ndani ya wiki moja, na baada ya wiki moja mimi nimerudi tena, na sasa sitaki tena kutoka. Baada ya maelezo yale ya jishetani lile, kwa hiyo shekhe akasema, sasa mimi na wewe nataka tuzungumze. Mazungumzo yakaenda au muhawara bainahuma ukawa kama hivi inavyofuata. Shekh akaweza kumwambia lile jishetani, bismillahir rahmanir rahim, masmuk. Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, wewe jina lako ni nani? Qala aljinni, lile jini likasema Ashaqwan, kwamba mimi naitwa Shaqwan, tena kwa magambo na vishindo vya hali ya juu. Faqala sheikh, yule shekhe naye akasema kumwambia shetani hilo lililojitambulisha kwa jina kwamba lenyewe linaitwa Shaqwan. Shekhe akasemaje? Ma diyanatuk, dini yako wewe ni ipi? Faqala jinni, lile jini likasema annasrani, kwamba mimi dini yangu ni ya Kinasara. Faqala sheikh, shekhe akasema limadha dakhalta ala hadha almar'a, kwa nini umemwingia mwanamke huyu? Kwa nini umeweza kuingia katika mwili wa mwanamke huyu? Kwa nini? Qala jinniyu, lile jini likasema, asema litafriqi bainaha wa baina zawjiha, kwamba nimekuja au nimeingia katika mwili wake kwa ajili ya kumfarikisha yeye huyu mwanamke na mume wake. Faqala ash-sheikh, yule shekhe akasema tena, sauridu alayka amran in qabbaltahu falhamdulillah, anasema nitakudhihirishia jambo mmoja, kama jambo hilo utalikubali basi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, na kama ukilikataa basi hakuna kulazimishana katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Qala jinni, lile jini likasema la tat'ab nafsak lan akhruja, anasema usiichoshe nafsi yako, usiichoshe nafsi yako wewe shekhe, lan akhruj, mimi sitoweza kutoka katika huu mwili. Wameshindwa wenzako waliotangulia, wameshindwa matabibu wenzako waliotangulia, itakuwa wewe. Laqad dhihibtu ila fulanun wa fulanin wa fulani wa fulani, Liji shetani likaendelea kusema ya kwamba mimi nimeshakuisha kupelekwa kwa fulani na fulani kwa fulani, yani hawa mafulani akiwataja maana yake ni matabibu ambao walikuwa wakiendelea kumtibia shetani hili na halikuweza kutoka. Sasa shetani hili namwambia shekhe kwamba usiichoshe nafsi yako, kwa sababu mimi siwezi nikatoka, nimekushapelekwa sehemu za aina mbalimbali na mpaka sasa sijatoka. Na haya yapo katika jamii zetu, tunaona wapo wakina mama wengi sana wamekusha tembea sehemu za aina mbalimbali, wamekusha tibiwa matibabu ya aina mbalimbali. Tumeona wakina baba wengi wamekushatibiwa matibabu ya aina mbalimbali, na mashetani bado yanawasumbua katika miili yao na afya zao. Mashetani bado yanawasumbua katika nyumba zao na familia zao. Kwa hiyo shekhe akasema kuliambia lile shetani, akasema mimi sitaki wala sitafuti kwako wewe kwamba wewe utoke katika huu mwili, mimi sitafuti hilo, bali ninachokitafuta nakijua mimi mwenyewe. Faqala jini, lile jini likasema famadha turid, sasa ni kitu gani unachokitaka sasa? Kwa sababu wenzako wote walikuwa wakitaka mimi nitoke, wewe nakwambia usichoshe nafsi yako kwamba mimi siwezi nikatoka, wewe unasema kwamba wala wewe huhitaji mimi nitoke. Sasa hebu niambie wewe shekhe, unataka mimi nifanyeje? Au unachokitafuta kwangu mimi ni nini zaidi ya mimi kunihitaji nitoke? Shekhe akasema mimi nataka nikudhihirishie, uridu an a'rida alayka al-islama fa in qabbaltahu falhamdulillah, kwamba mimi nataka nikudhihirishie Uislamu, mimi nataka nikufundishe Uislamu, mimi nataka nikueleze habari za Uislamu. Kama utakuja kuukubali Uislamu basi tutasema alhamdulillahi rabbil alamin, na kama utaukataa Uislamu basi hakuna kukarahishana katika dini. Kwa hiyo shekhe akaanza kumwelezea lile jishetani Uislamu, kwamba Uislamu uko kadha wa kadha, Uislamu unaongozo kadha, Uislamu nguzo zake za imani ni kadha, Uislamu hautaki mtu awe kadha, Uislamu unamtaka mtu awe kadha. Akamwelezea mambo mengi sana ya dini ya Kiislamu kwa maneno, kwa mawaidha ambayo shekhe aliyoweza kumpa lile jishetani. Fa aslama, shetani lile likataka kwa shekhe kwamba naomba na mimi niweze kusilimu niwe Muislamu. Shetani lile likawa limesilimu. Baada ya kuwa limesilimu au kutaka kuislamu na kusilimishwa, shekhe akaliuliza, aaslamta haqiqi am tukhadda'ana, umesilimu kwa hakika kabisa kutoka ndani ya moyo wako, kwa hakika kabisa, au unatudanganya tu, unatufanyia shere, kisha baada ya hapo urudie tena maovu yako ambayo uliokuwa ukiyafanya kwa binti huyu au kwa mama huyu? Ile shetani likasema kumwambia shekhe, likasema wewe huna uwezo wa kuweza kunifanya mimi niweze kusilimu, huna uwezo wa kuweza kunifanya mimi niache maasi yangu, bali uwezo ulionao wewe ni kwa ajili ya la ilaha illallah, kunifanya mimi niweze kumfata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nimemkubali Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote, kwa idhini yake na kwa kutaka kwake yeye na kwa kumwogopa na kumheshimu Allah Tabaraka wa Taala, kwamba haya ninayoyafanya siyo mambo mazuri. Kwa hiyo nimesilimu kwa nia moja ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtii Allah Tabaraka wa Taala. Lakini baada ya kuwa limekwisha silimu lile shetani likamwambia, walakin ya sheikh, likamwambia lakini sasa shekhe, shekhe akasema sasa inakuwaje sasa unaweza kusema kwani lakini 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 nini sasa unachosema lakini lakini nini? Lile shetani likamwambia likasema, mimi naona mbele yangu kuna mashetani wenzangu waliokuwa mashetani wenzangu kabla mimi sijaslimu, wakinisubiria ya kwamba mimi nikitoka katika mwili huu basi wataenda kuniua, kwa sababu mimi nimehalifu au nimeiacha amri ya yule mchawi ambaye tumewakilishwa wote kuja kuleta farka katika nyumba hii, tumewakilishwa wote kuja kuwatenganisha mume huyu na mke wake. Kwa hiyo wananisubiria hapo, nikitoka tu wataweza kuniua. Sheikh, yule shekhe akasema kwamba usiogope, mimi nitakupa silaha nzito kabisa, silaha ambayo ukisoma silaha hiyo, ukitumia silaha hiyo hatoweza kukurubia shetani wa aina yoyote. Shekhe akaanza kumfundisha jini yule, sio shetani tena. Sasa ameshatoka katika hali ya ushetani, amekuwa katika hali ya ujini, jini ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kisha shekhe akaanza kumfundisha takriban aya 7 muhimu sana zilizopo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Akamwambia aya hizi Nenda kazitumie. Utakapozitumia na unapotoka hapa, nenda moja kwa moja katika makazi yako unayokaa, na hakuna kiumbe yeyote anayeweza kukusogelea. Ndugu yangu, silaha zipo sana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Silaha ambayo ni ya kumlinda mwanadamu kutokana na wanadamu wenzake, silaha ambayo ya kumlinda mwanadamu kutokana na mashaitani. Lakini pia zipo silaha vile vile kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, unaweza kuyatumia pia yakaweza kumlinda kiumbe mwenzako kutokana na shari za wabaya, na Mwenyezi Mungu akaweza kufanya kinga kwa kiumbe kama huyo. Na ndivyo shekhe alivyoweza kumfundisha jini huyu aweze kuachana na uovu, na akamdhihirishia Uislamu na akaweza kukubali, na shetani huyo akaweza kuondoka. Kwa kisa kama hiki, nakitoa kisa hiki kwa sababu yapo malalamiko mengi, yapo maelezo mengi, vipo vilio vingi sana vya akina mama, vipo vilio vingi sana vya akina baba, kwa sababu wanaachana na waume zao, wanaachana na wake zao, hali ya kuwa wakiwa wanaopenda. Yupo baba ambaye anampenda mke wake katika hali ya mapenzi yaliyokuwa makubwa zaidi, lakini kwa sababu tu tayari kumeshatengenezwa uchawi, uchawi ule ulipoenda kuzikwa ukazaa kiumbe, kiumbe kile kikaingia ndani ya nyumba, kikaanza kusababisha ugomvi, vurugu, mizozo, migongano, migogoro. Hatimaye mwanamama huyu anakuwa ni mkali.